Warahmatullahi wabarakatuhu. Vipi hali yako ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Lecture Online TV? Nakukaribisha katika chaneli yako nzuri ambayo inakupatia madini na dhahabu zilizoshiba. Unapopata hapa Lecture Online TV unaelimika na unafaidika zaidi. Lakini kabla hatujaendelea katika pointi yetu ya msingi ya leo, ningeomba kukushauri kitu kimoja hichi, usisahau kusubscribe. Ni jambo muhimu kweli kweli. Ukisubscribe katika chaneli hii unaunga mkono juhudi za kheri, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia utakapomuonesha mwenzako katika jambo la kheri, basi una mfano wa malipo atakayopata yale yale. Kwa nini ukae nyuma? Subscribe, muoneshe mwenzako asubscribe, tuikuze familia hii, tufike mbali zaidi. Jambo hili kwetu linawezekana na wala halishindikani kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila ni sio wa fadhila kwa shukuru wote ambao wamesubscribe mpaka sasa, alhamdulillah. Ni familia imeongezeka, imekuwa kubwa mashallah. Tuikuze zaidi na zaidi, tufike mbali zaidi. Lengo tuelimike zaidi. Tunasema hivi, Lecture Online TV, tabasamu kwa wote. Tabasamu letu sisi hapa ni kufaidika na kuelimika. Utapokuwa unaelimika na imani utazidi kutabasamu kila siku, na insha Allah, Allah tuambie atujalie sote tuweze kuelimika na tuweze kufaidika katika chaneli hii, tufike mbali zaidi. Mwisho niseme kabla siendelea, wale ambao wanataka kujifunza Kiarabu, ofa iliyopo sasa ni kwa maukti tu, wanawake wa saizi, mnakaribishwa yote katika program yetu ya lugha ya Kiarabu ambayo itakayoanza insha Allah ni kesho. Hii ni special kwa wanawake, lakini pia ipo ile ambayo ya kulipia inaendelea kama kawaida. Karibuni sana tena sana. Jina langu naitwa Mwalimu Ibrahim Maro, utakuwa nami leo katika kipindi cha Qur'ani. Katika kipindi cha Qur'ani leo tunataka tujifunze namna kufahamu matokeo ya herufi, makharijul huruf, matokeo ya herufi. Ni sehemu nyingi, ila tutaangalia kidogo kidogo. Makharijul huruf au makharijul huruf yapo 17, 17, yapo 17 katika lugha ya Kiarabu, ni katika Qur'ani. Matokeo ya herufi, kuitamka, kuitoa herufi pale inapostahiki, yapo 17 matokeo hayo katika elimu ya tajwidi. Lakini matokeo haya yamegawanyika katika sehemu tano, maudhi. Sawa, katika sehemu ngapi? Tano, khamsat mawadhi, yapo katika sehemu tano. Sehemu ya kwanza ni aljauf, sehemu ya pili alhalqu, sehemu ya tatu allisan, sehemu ya nne ashafatan, ashafatan midomo hii, na sehemu ya tano ni alkhayshum. Hii ndio inaitwa alkhayshum. Hizo ndio sehemu. Tuna matokeo 17, lakini katika matokeo 17 yamegawanyika katika sehemu tano. Hizo sehemu tano ndizo ambazo tunapata yale matokeo 17 ya herufi. Kwa hiyo unisikilize kwa makini, na usipozingatia utapata tabu na utaweza kuteseka. Kwa leo inshallah tutazungumzia sehemu mbili, lakini sehemu hizo mbili inshallah tutaziendelea kidogo kidogo mpaka tutazimaliza. Tutaangalia aljauf na sehemu nyingine tutaangalia alhalqu. Katika aljauf, matokeo ambayo yanatokea katika matokeo 17 tunapata aljauf. Aljauf ni sehemu, tutaonyesha mfano wa picha hapo. Aljauf ni sehemu ipo chini ya koo hapa, ndio inaitwa nini? Aljauf. Tunapata herufi tatu, hamza ambayo ni alif, sawa, tunapata ya na tunapata na nini na wao. Herufi ngapi? Tatu. Asakinatu zilikuwa za sakina. Mfano ma, unavyotamka ma, a, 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 inatokea hapa ma, ma, a, unaisikilizia hapa. Kwa hiyo ni kanuni ya kupima makharijul huruf kwa kusimama kwa sakna, unasimama kwa sakna ma, ma, na wao hiyo na sakna ma, mau, ila wao hii kidogo itakuwa inaingiliana na sehemu nyingine, kwa usipate tab. Na herufi nyingine ni ya. Hizo ndio sehemu za nini? Makharijul huruf katika sehemu ya aljauf. Sehemu nyingine ambayo tumesema tunaangalia ni alhalqu. Alhalqu ni kooni, katika koo, koo yote hii hapa. Hii koo ndiyo tunaangalia. Kiufupi ni hivi, tunaposoma katika tajwidi katika Qur'an, makharijul huruf tunaangalia ni sehemu kuanzia hapa mpaka hapa. Hichi kieneo hichi hapa. Hatuangalii tumboni, hatuangalii sehemu yote. Ni kuanzia hapa chini ya koo kwenye ambapo tunasema aljauf, unakwenda nayo koo, unakwenda katika ulimi, unakwenda katika mdomo wote. Ndio tunapata makharijul huruf ni katika khayshum. Basi ndio sehemu ambazo tunazipata hizo matokeo 17 na hizo sehemu tano za makharijul huruf. Tumesema sehemu ya kwanza ni aljauf. Aljauf ni sehemu hii zinatoka herufi tatu: alif, Wau na ya asakinatu zikiwa na sakina. Mkutolea mfano unasemaje? Ma, uitamke vizuri a. Ndio maana unaposema sasa ni yauma e, usisije kusema yauma idhin, yauma idhin, no. Unasemaje? Yauma idhin, yauma e e e e e, tunaisikia hapa. Tunakuja sehemu ya pili, maudhui thani. Sehemu ya pili nini? Alhalqu, katika koo. Katika maudhui ya pili hii tutaangalia sehemu chache tu, na inshallah ikiwezekana tunaweza tukaangalia sehemu yote huko. Katika maudhui ya pili tumesema ambayo ni alhalqu. Katika alhalqu hapa tunakuta kuna sehemu mbalimbali. Ya kwanza ni aqsal halqi. Aqsal halqi yani abadahu, mbali kidogo na koo, ni kabla hujafika na aljauf hapa, kwa hapa chini kidogo, baada ya aljauf juu kidogo hapa ndio tutapata nini? Aqsal halqi, maana kama chini ya koo kidogo hapa. Katika hii chini ya koo hapa zinatoka herufi ngapi? Mbili, hamza na ha. Tamka ha ha ha, shika moja, angalia kabisa, ha ha ha, ma ma. Umeona ha, hamza. Hamza ni ile hamza kama unavyojua, aidha itakuwa ni alfa ambayo ina hamza kwa juu au ile hamza nini ha au kama ha, ndizo ambazo tunazikusudia. Hamza, hamza ile ha, herufi ha, hizo zinatoka katika aqsal halqi, aqsal halqi hapa chini ya koo. Baada ya zile herufi ambazo tumezitamka katika jauf, alif, waw na ya, juu ya kidogo ndo tunazipata hamza na ha ha ha, hamza hamza ma aqsa halq. Hiyo ni katika makhraju thani. Katika matokeo 17 hayo makhraju thani, matokeo ya pili. Na makhraju thalith tukiwa hapa hapa katika aqsa halqi, sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tumesema ni aljauf ambayo ndio makhraju awwal, na makhraju thani ni aqsa alhalq, lakini ipo katika nini? Maudhi'u thani ya nini? Ya alhalq. Kwa katika alhalq tumekuta tuna maudhui ya kwanza ni makhraju ya kwanza ni nini? Aqsa alhalq. Tumekuta ha na hamza. Tunakuja makhraju thalith, matokeo ya tatu. Makhraju thalith, matokeo ya tatu nini? Wasatul halq. Makhraju thalith, matokeo nini? Matokeo ya tatu, sawa? Nakuta wasatul halq. Wasatul halqi ni katikati ya koo, katikati ya koo, katikati ya koo hapa. Wayakhru minhu harfan, zinapatikana herufi ngapi? Mbili. Herufi ngapi? Mbili, ambayo ni al-ain na kha. Al-ain ha, afwan, ain na ha, ain ain ha ha ha, a a a, ma ma mah ba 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 bah bah. Kwa hiyo unapoitamka itamke ain kama inavyosikika. A a a a, sawa. Ba ba ba, bah bah. Nafai ba, hicho ndio kipimo chetu. Sasa ili ipime makhraj unabidi usome kwa sakna, ndio semaje ba bah. Na katika makhraju rabiu matokeo ya nne tunakuta nini? Adnini makhraju rabiu matokeo ya nne tunakuta nini? Adna alhalq. Adna alhalq yani akrabahu, karibu na koo, karibu na koo unapoelekea huko, unapopanda huko juu sasa, unapanda juu ambapo sasa mima yale alfam ambao unaelekea katika mdomo huko, katikati ya koo juu hapa unapoelekea juu huko hapo, wayakhruju minhu harfana, yenyewe inatoka herufi ngapi? Mbili. Herufi mbili wauma, nazo herufi hizo ni alfa nini, afwan, ni alghain na kha, ghain na kha, kha, lakini usema kha, no, kha kha kha, kwa sababu katika herufi mahmusi hizo kwa ghain na kha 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 kha, ghain ghain kha ghain kha ghain kha, inatoka juu ya koo. Tutakuwa tumemalizia hapa katika makhraju rabiu, matokeo ya nne. Katika koo tumemaliza matokeo yake. Tumesema matokeo ya herufi yapo 17, lakini yapo katika sehemu tano. Sehemu ya kwanza aljauf, tumekuta kuna makhraju awal ya kwanza ambayo ni aljauf, herufi gani? Alif, waw na ya. Makhraju thani, matokeo ya pili yanapatikana katika maudhu thani, katika sehemu ya pili ambayo nini? Katika hii koo. Katika koo hii tunapata herufi hizi hapa. Tunaanza kwanza aqsal halqi, tunapata ha na hamza.
Tunakuja wasatul halqi, tunapata herufi mbili, ain na ha. Tunakuja juu ya koo, tunapokaribia mdomoni huku tunapata herufi mbili, ghainu na kha, ghainu na kha, ghainu na kha, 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 sio kh, no, kha, kha, kha. Hizo ndiyo makhrajul huruf. Kwa mpaka sasa tumeangalia sehemu mbili, lakini tumeangalia matokeo manne tu. Insha Allah yaliyobakia tutakuja katika kipindi kijacho, tutaelezea kidogo kidogo ili watu wazidi kufahamu. Lengo la kufundisha makharijul huruf ili unaposoma Qur'ani uitamke vile herufi inavyostahiki. Sehemu ya ha itamke ha, tumesema ha inatoka katikati ya koo, ha ha ha. Ain itamke, tumesema ain inatoka katikati ya koo, ain ain ain. Sawa, hiyo ndivyo inavyostahiki. Kufikia hapa nitakuwa sina la ziada. Ikiwa kama hujaelewa, inshallah utaweza kuniuliza katika comment hapo, tuweze kufahamishana zaidi, au namba yangu ipo katika screen hapo, tutafute WhatsApp uweze kujifunza zaidi. Wote wale ambao wanapenda kujifunza lugha ya Kiarabu, karibuni sana tena sana. Ofa ni kwa ajili ya wanawake, karibuni. Na wale ambao wanapenda kujifunza Kiarabu wanaume pia na wanawake wanataka kulipia, bado programu inaendelea. Kufikia hapa sasa, mwalimu naitwa Mwalimu Ibrahim Maroa, sina la ziada, niwatakieni siku njema, maasalama.